Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana mwanamuziki Diamond amezidi kupanua mianya na kwenda viral zaidi. Kama tunavyofahamu, siku kadhaa za nyuma kuna timu kubwa sana kidunia inaenda kwa jina la PSG au Paris Saint-Germain iliweza kutumia nyimbo yake ya Shoe kama sehemu ya utambulisho wa ile timu na kuonyesha mandhari yote ya pale kwenye uwanja. So kitu kama hichi watu walikuja na kucomment, watu wengine walikuja na kuweka mabishano, watu wengine walikuja wakafurahi. Hii yote ni kwa sababu watu wanaamini katika yeye. So katika kitu kama hichi Diamond amekuja kukifanya kwamba kujidhihirishia katika hadhara kwamba ni jinsi gani yeye ni msanii mkubwa sana, ukiachana sio Tanzania au East Africa au Afrika kiujumla, lakini worldwide ameweza kutake over na kuchukua nafasi kubwa sana. So kitu kama hichi kimekuja kuwafurahisha Watanzania wengi sana, kiasi kwamba watu wengi wametamani sana kuendelea kuwa upande wake na kumsupport kimziki, na tunakuja kuona kabisa kwamba nyimbo ya Shoe ilikuja kuchukua nafasi kubwa sana katika trendings na iliweza kukaa karibia siku 9 kwenye trending ya platform ya YouTube, na iliweza kuingia katika mjini Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, Nigeria. Iliweza kugusa kwa nafasi kubwa sana na ikaweza kutrendi namba 1. Kitu kama hichi ndo tunategemea kuwa wasanii wengine waweze kuweka juhudi zao na kupambana haswa kufikisha mziki wa kibongo flava kimataifa, kitu ambacho kinapanua mianya kwa wasanii kujulikana na pia inatambulisha kacha yetu. Japo watu wengi walikuja na kukosoa kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye anapenda sana kuiba ngoma za watu, yani anapenda sana kuswitch na baadhi ya vitu kwenye video, lakini kwa upande wangu mimi naamini kuwa Diamond ni mwanamuziki ambaye ameweza kuchange game nzima ya Bongo Flava. So kwa upande wako sijajua wewe utalichukuliaje, lakini kwa upande wangu mimi naona ni mtu ambaye yuko positive sana, na tukiangalia sasa hivi tunapokea ngoma kali, midundo mikali, mapiano mazuri, watu wanakula mziki mzuri, wanaenjoy. So ukiachana na hicho kitu, pia hata video ya music ukija kukaa ukiangalia, inakuvutia hata wewe mwenyewe kukaa na kuangalia, kwa sababu kipindi cha nyuma tulishazoea vitu fulani ambavyo vilikuwa vileti picha nzuri, hata wewe mwenyewe kukaa na ni bora usikilize kuliko kukaa na kuangalia. So kiukubwa Diamond is the game changer. Hebu drop like yako, drop comment yako, drop share yako kubwa kwa watu wengine waweze kuona hichi kitu, ili tuweze kujadili kwa pamoja kwenye comment section hapo chini. Kwa upande wako wewe unamchukuliaje Diamond, unamzungumziaje Diamond haswa katika hustling anazozifanya kuwanyanyua wanamuziki wengine? Na tunakuja kuona kabisa hata Zuchu mwenyewe katika siku hii ya leo ukiingia kwenye status yake ya IG ameweza kumpongeza sana na kumuita jina jipya la Double King, kwamba sio king tu wa Tanzania, ila ni king Tanzania na kimataifa pia, kwamba ameweza kuwakimbiza wasanii wengine. So naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambao umeweza kuniamini mimi kuwa sehemu mojawapo ya kukufikishia wewe habari. So kwa wale wageni basi niwakumbushe kusubscribe katika YouTube channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama kengele itajitokeza. Pia usisahau kuibonyeza ili kupata notification. Lakini sijaweza kuishia hapo, basi na wewe ambaye tayari ni mwanafamilia, napitiaga sana comments, napenda sana comments, nashukuru watu wana comments, wana drop like nyingi sana. So hebu drop comment yako juu ya mwanamuziki Zuchu akiwa katika sehemu mojawapo ya kuulisha penzi lake, hata pia kumpongeza bosi wake na kumuita Double King. Na pia usisahau ku drop comments zako juu ya mwanamuziki Diamond. Na pia nikushukuru wewe kwa kuchukua muda wako kuniamini na mambo mengineyo. So till next time tutaonana.